Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Salamu alaikum bi mkubwa.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tufahamu jina lako.
Naitwa Zuleha Yusuf.
Bizuia, matangazo haya ni ya moja kwa moja dunia nzima ikiwa nakushuhudia huko hapa kwenye dua. Toka umeanza kuja mpaka leo hali yako ikoje?
Mimi kwa kweli nimetokea Mombasa. Nilimwona Shehe katika YouTube, nikachukua namba, lakini namba iliyowekwa mara kwanza ikawa si yeye, lakini dua ni zake. Nikafika mpaka hiyo sehemu, lakini sikuridhia. Nikarudi tena nikatafuta namba, nafikiri katika channel ya inaitwa nani, Mazinge, nikapata namba nafikiri ya waandishi wa habari, ndio nilivyompigia huyo bwana akanielekeza mpaka hapa.
Labda Bizulia nikuulize swali, umejuaje kama hii namba sio ya kwake pale mara ya kwanza alipompigia?
Nilifika mpaka hiyo sehemu
Ule ambaye yuko Mombasa?
hapo huku huku, nilifika hiyo sehemu, lakini kumbe siko.
Ukarudi Mombasa.
Niko huku huku, nimekuja kwa mkwe wangu, nikatafuta tena kwa namba ya Mazinge, nikatafuta ile mahojiano ya Mazinge, ndio kachukua namba zingine.
Ukaamua kumtafuta tena.
Ndivyochukua ndio huyo bwana akanielekeza tena mpaka hapa. Nimekuja kama siku tatu sijampata, jana ndio nimempata, leo ndio nimeanza matibabu.
Mapokezi yalikuwaje ulipofika hapa kituoni?
Alhamdulillah, mapokezi yalikuwa mazuri.
Na ulipofanikiwa sasa kumuona Sheikh Sharifu ndio huyu sasa, ulijisikiaje moyoni mwako?
Nilianza kuhisi vibaya hapa hapa kabla hata sijamuona, kabla sijaingia ndani.
Kupona? Subhanallah.
Nikaanza kusikia vibaya. Nilivyoingia ndani ndio tukaongea, alhamdulillah. Hata leo ndio nimeanza matibabu katika kile kisomo, yani nimeridhia.
Leo Jumatano nzuri ambayo pia umebahatika kuwepo hapa, Jumatano ya nyungu. Si umebahatika kuingia kwenye nyungu mwe?
Ndio nimeingia nyungu safi sana. Sikutamani hata kutoka.
Kwa nini?
Nasikia raha tu.
Alafu ni Jumatano tu ile, kesho nyungu hamna.
Ndio hapo basi, sijui itakuwaje sasa.
Inabidi umuombe akupe walau mafusho mengine uondoke nayo kwenda nao Mombasa.
Inshallah, inshallah tamu.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu, ungependa umwambie neno gani?
Sheikh Sharifu kwanza niliona malumbano yeye na Kishkish. Lakini sikufurahia kulingana na vile namuona yasaidia watu na kidini haswa, hata kama mtu ameenda kinyume, muite kando muongee, si kama kudhalilishana katika mitandao.
Kwa mujibu wa hadithi zinavyosema tu.
Sasa mimi naomba Sheikh Sharifu asijibu, amwangalie tu yeye aendelee na yake kusaidia watu. Ndio namuomba hivyo.
Nikushukuru. Asante. Ni mkazi huyu kutokea Mombasa kule, lakini pia yuko na mwenzie ambaye wameongozana pamoja mpaka kituoni hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Jina lako?
Naitwa Mwasiti Maltini.
Bi Mwasiti, umetokea wapi wewe?
Nimetokea Tabata Magengeni.
Umekuja hapa, kipi kimesababisha umekuja kwa Sheikh Sharifu?
Mimi kwanza kilichosababisha nije hapa, nimemsindikiza huyu wifi yangu kutokana na matatizo yake nayo, lakini sasa sababu ya kwanza ndio ilikuwa hiyo.
Wewe una?
Kweli namba tulioipata kwanza namba zake tulipiga zikawa zipokelewi. Kwa hiyo tukapata namba nyingine kwenye YouTube. Tukapiga, akatuelekeza sehemu tofauti. Tukaenda sipo hapo. Tulivyotoka pale tukasema hapana, nafsi haijalizika. Tukakaa sehemu, tukatafuta namba ya Sheikh Mazinge. Kuitafuta tukapata namba na hisi ni hawa waandishi wa habari. Tulivyompigia akatuelekeza, akasema ila kwa sasa hivi mmechelewa, nendeni kesho. Tukasema hapana, lazima leo hii tufike tukapaone.
Kwanza tukapaone.
Tukamuuliza akatuelekeza, tukaja tukashuka Kongowe pale, tukachukua pikipiki tukaletwa mpaka hapa. Kufika hapa alhamdulillah, mapokezi yalikuwa mazuri.
Kaanza kuona picha picha zile.
Tukapokelewa, tukaambiwa huyu mtu amerejea kutoka Tanga ila amepumzika. Tukakaa tukasubiria, tukaona usiku unaingia, tukaamua kuondoka. Kesho yake pia tukaja. Kuja hatukujaliwa kumuona kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga kwa wakati wake. Tukaondoka. Siku ya tatu ndo tukaja tukajaliwa kumuona. Kwa kweli alhamdulillah, tunashukuru. Huduma tulioipata imeridhisha, ametusaidia. Kama hivi leo ndo tumeanza matibabu.
Tumeinamia.
Wifi yako anasema hatamani kuondoka, anatamani kila muda awepo kwenye nyungu. Wewe ulibahatika kuingia kwenye nyungu?
Ni kweli nimebahatika kuingia kwenye nyungu, na mimi nachoshukuru maji haya nilianza kutumia kuanzia jana. Shehe aliniambia nichukue maji na mafuta. Na shida ya gesi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Inaanza kupungua taratibu.
Yaani nashinda na njaa haipandi kama vile mwanzo ilivyokuwa. Na imani Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi inshallah, nitapona kupitia dua hizi za Shehe.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu.
Neno langu kwa Sheikh Sharifu, atuhudumie watu. Kuna haya marumbano ambayo tunayoyasikia yeye na Sheikh Kishki kwenye mitandao. Kwanza wenzetu wa upande wa pili tunawapa nafasi, wanatushangaa kwa sababu
Wanalumbana vipi wale dini moja lakini wanalumbana.
Waislamu si desturi yetu kurumbana. Hizo tumezoea kusikia Wakristo wanarumbana, na tunachoshukuru kama sasa hivi wenyewe Wakristo wanaitambua dini ya Kiislamu, wanakiri kabisa Uislamu ni dini. Kwa hiyo wanavyorumbana kwenye mitandao watu wanaona haipendezi. Nafikiri Uislamu tuna uongozi wetu, wangeita viongozi, wangekaa wenyewe kwa wenyewe, walizungumza ili swala lifikie mwafaka.
Wapi kuna tatizo, wapi hakuna tatizo.
Lifikie mwafaka kuliko kukaa kwenye mitandao, kwa sababu ni dunia nzima wanatizama.
Nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sasa. Ni matangazo ya moja kwa moja haya tukitokea ofisi ndogo hii za Firdaus TV hapa Kongowe kwa Mkorea jijini Dar es Salaam.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.